Nikaa tumeamka sasa. Tumeamka ile proper. Because there is no way Wakenya tuna raise very serious issues. Watu wanaanza kutusiana. Alafu wanatoa matusi zengine zile deadly deadly. Tunashangaa where have they been all along na all this while Riggy G amekuwa akiaddress media. Mbona angesema mapema? Hmm? Alafu sasa Kasongo naye aliamua kutoa gloves kabisa. That's the leader. Eh? That's the leader of a nation, country. Wase, tuko kadi. Chukua kura yako. Manze, because penye imefika sahii, tulishagundua sahii ni petty politics. Hakuna real issues, there's nothing here. There's nothing here yenye inaweza tusaidia. Mtu ana flex, anawaambia watu wengine waache kukula. Bro, unajua how many Kenyans lack food? They lack food. Eh? Juzi juzi tumekuwa tukiongea about the drought situation in the country. You're forgotten. Sahi tunaongelea about the flood situation in Nairobi, some other parts of the country. Sahi tuna, ay bro, kuna a lot of issues we can deal with as a nation. A lot of issues manze. The education system. Bro, chukua kadi yako, chukua kura yako because kazi ni kubwa. Kazi yenye iko hapa mbele majamaa. Hii kazi ni kubwa sana. Take your votes.
Majamaa mimi ni bulanda si nini maGen Z wameamua kuwe venye itakuwa na wanajipanga. Si kuna form fulani inaendelea huko Maria julikana kama nini Tuko Kadi. Si Tuko Kadi inamaanishaje? Kila mjamaa aende akate kura na kuwe na kura. Sasa maGen Z wameanza kujitokeza mjamaa. Mimi nakwambia ni bulanda nikao umeamua kuwe venye itakuwa. Hiyo siku ya kupiga kura kila mtu atakuwa kwa on. Bulanda.
Maelfu ya vijana wamejitokeza katika vituo vya kujisajili kama wapiga kura katika maeneo tofauti nchini kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Kufikia saa 11 jioni hii, foleni zilikuwa ndefu sana, tofauti kabisa na ilivyotarajiwa. Vijana hawa wanasema wako tayari kufanya maamuzi ya viongozi wao mwakani.
Katika jumba la Anniversary Towers jijini Nairobi, ni muda mfupi kabla ya saa 11 jioni, foleni ndefu ya vijana nje na ndani ya makao makuu ya tume ya uchaguzi IEBC wakiwa na nia ya kujisajili kama wapiga kura.
So I've been mobilizing people not only in Nairobi but other counties, and how I confirm that they have been registered is when they send me screenshots of the verification. So that's when I know that actually they got registered.
Mi ni Gen Z na niko kadi and my request ni naomba watu wako huko pia maGen Z wengine wajitokeze.
Shughuli hii imechukua mwelekeo ambao haukutarajiwa, maelfu ya vijana wakijitokeza katika maeneo tofauti kote nchini kujisajili kwa mara ya kwanza, wakiamua kutosalia kimya katika azma ya kutekeleza haki yao ya kidemokrasia.
I need a change in the country. That is what brought me here. You've seen the message that we've done in the past. We want better accountability and better leadership for the future of this country.
Kuanzia jijini Nairobi hadi mjini Thika, furaha yao inadhihirika, vijana wakichukua hatua ya kwanza katika safari ya kuwachagua viongozi wanaotaka na kuongeza sauti zao katika mwelekeo wa taifa hili.
Nashangaa ai hii government imefika wapi hadi iamini vijana? Ni like unawapia time nini nini, waangalia maneno ya vijana waiangalii. So tukaamua sasa kaa sisi wenyewe is too much.
Kulingana naye Alans Ademba ambaye ni mwanzilishi wa mchakato huu wa Niko Kadi, hakuna nia nyingine ila kuwahimiza vijana kujisajili kama wapiga kura, vijana wakisema wao pia wako tayari katika uongozi.
The need to have better leadership, the need to have better government is the motivation behind this. And also a better motivation is the narrative that the younger people are only good in the street wakati wa protest. They can't come out to register as voting.
Na huko Transmara, kaunti ya Narok, vijana na wazee walijitokeza kuongeza majina yao katika orodha ya wapiga kura. Na katika afisi za IEBC mjini Nyeri, taswira ni kama hiyo.
Today we've registered ups of above 100 new voters who did not vote in the last election, and we are looking to register in the coming few weeks before the mass registration to register up to about 2,000, over 2,000 new voters.
Shughuli hii ya usajili wa wapiga kura inaendelea huku wanaotaka kujisajili wakitakiwa kufika katika afisi za IEBC nchini.
Hata hivyo, usajili wa wapiga kura wengi unatarajiwa kuanza tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu.
Offices tumekuja kuchukua kura, watu wamekuja kukua kadi. Kuna hundreds of people kuanzia asubuhi wamesimama, wajua na wako njaa. So the thing is, hapa ndani kuna more than 5 offices if I can count vizuri, but kuna only 2 IEBC official, watu wawili, na wanasema wanafunga by 5:30. So inamaanisha kuna watu wanaenda home, na kesho ni holiday. Kesho ni holiday, hatuwezi kuja hapa. Ni kama tutalala hapa ama tuandamane. Tunasema one time. Hapo kwa one time ijapatwa kwa kamera. Tunasema one time. Lazima tuchukue mbali. Kama wako ready watajua ni
We, mulikuwa mnafanya Tuko Kadi initiative leo campaign, yani na mtu show watu wa Thika, Westlands, Anniversary Towers, UN. Hey, niko kadi. Je.
Kama ulikuwa prefect high school, now is the time we need your utiaji. Tunahitaji utiaji yenyu, eh? Mkuje tu, wale watu wote hawajachukua votes. Please, anika mercilessly. In fact, ukisnitch, this is the first time I will appreciate you snitching. Just snitch. Huyu ana vote. Hauna vote. Please, kama ulikuwa prefect to high school, because I know there's no one who can do a better job than you at being miserable and mtiaji na kierere. This is where your true talent lies. This is me supporting you for the first time. Y'all, go out there, mshike watu wote hawajachukua voters card. Mtu yote tu iko kwa hiyo system. Please, mwa snitch tu, niko behind you. Na mtu akikuja kukwambia, oh, wewe unafanya kazi gani, mwambie hakimu amekutuma. Because this is the time. Hakuna mchezo. No, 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 no. If there's a time watu wanafaa kuwa watiaji ni now. Mbona una voters card? Mbona una haujachukua hatia ya kwenda kusaidia nchi yako? Kwa nini hauja hapo it makes sense. Wacha nirudi tu kwa English. Why are you not helping your country? Why are you hata English ime where?
Majamaa, mimi nakwambia ni bulanda. Sasa uone venye Kenya watu waga na roho mbaya. So kuna huyu jamaa fulani anajulikana kama Ademba. Huyu man ana play critical role ya kupush jamaa fanya nini wachukue kura. Hadi hashtag ya tuko kadi yeye ndio ni kama face wa hiyo kitu. Na yenyewe ime work out fit juu maGen Z wengi na wase wengi wamejitokeza na wameweza kuchukua kura. So man anachocha wase fit, anafanya kitu poa. Lakini utapata kuna mjamaa mahali amekaa tu hivi, amemshikia kiroho. Utapata kwa jamaa sasa mahali amemkazia tanye, wivu. Hadi utapata sasa labda hata kuna msee mahali amepanga tu vya tam round. Umsee sahi wase wa NIS, wase wa DCI na entire police force wanafuata wako wamempatia security ya kuchunga huyu mtu juu kazi anafanya ni poa. Hata hapo kwa IEBC wanafaa pia wako wamempatia huyu mjasti kazi, wakimwambia ni aje hiyo kuchocha kuwa kama face ya kuchocha watu wafanye nini, wachukue kura. Mimi nakwambia ni bulanda.
Guys, naona walisema ni gig, mkaamua sasa kuweka mawe zaidi. The scenes in Thika are amazing. Guys have turned up kuchukua kura Westlands. The queue is super long. And man, these are the kind of things we love to see, man. Kama haujachukua kura, wewe tokea pale, chukua kura yako, na ndio mwanzo tu. Tunasema we are about to register over 5 million new voters, na hata mass voter registration haijaanza. Mazee, kama umetokea leo kuchukua kura, all the best. Na kama hujatokea, wewe tokea bana, na usitokee peke yako, tokea na mbogi. This time tunasema tuko kadi.
Majamaa, hii ni idea yangu, sio hivi. Hawa si wa IEBC waanze kupiga kazi 24 hours. Alafu ikifika magizgiz wanatembea wapi kwa hizi mabukla? Kwa hizi mabukla watapata wajamaa wengi wenyewe hawaja register, wa register watu nini kuchukua kura. Inasaidia mjamaa. Ndio kila mtu akuwa kwa nini yako kadi. Alafu sasa wale watu kucheza rafu wako na majoka. Bolanda.
This might be the most important information I'll ever give you.
Eh? Continue.
IEBC aims to get 6.8 million voters. When IEBC Commissioner Anne Nderitu did an interview at Fixing the Nation 3 months ago, that's the number she gave. At the time, only 140,000 Kenyans had registered as new voters. IEBC has not given the number since then, but let's talk about #NikoKadi. Kwanza tupigie Allan Ademba makofi. So Ademba said he targets 100,000 new Kasarani registered voters. On Tuesday, 641 people registered as new voters. And Ademba plans to take this initiative to all parts of the country. Ademba amesema he aims for 15 million youths to vote in 2027. That's 8.2 million more voters than the IEBC expects. Do you know what this would do? Let me take you back to 2022 general election. William Ruto won with 7,176,141, while the late Raila Odinga got 6,942,930. That means their combined votes were 14,119,071 votes. Ademba anaongelea 15 million votes. Yaani mayouths wanaweza decide hii vote bila hata generation nyingine yoyote. So usiambiwe kura yako haimatter, usiambiwe itaibiwa, usiambiwe kura yako haita make change. Ni right yako kuvote, ni right yako kumake your bold move. Share hii video sababu hii shughuli inadai mbogi. Niko kadi. Je, wewe? I'm Eric Mugo and this is News Diary.
Ni mbaya, niliwaambia watu wanachukua kadi. Tuko Thika, nimefika Thika sahii, nimefika Thika sahii, na the line yenye iko hapa, hata nyinyi you can't imagine, imeshinda yetu yenye ilikuwa huko Kasarani. So this unaweza onyesha how massive ni, juu na chini, juu na chini imejaa people everywhere, wengine wako nje, so that can show tuko kadi, tuko rada, hizi kura zetu tunahesabu, hamwezi tuambia kitu, tuko kadi majamaa. So nyinyi tuko kadi siku zote, so nyinyi mtaka kutupima. Okay, the people are registering, that's the whole point. And hapa hii namba ni big. Bado mnasema tuko gig, Kenya mzima iko gig basi.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni kwanza na bob zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot. Naongeza skari mingi, waulize ndio sky the limit, ili video onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.